Vita dhidi ya pombe haramu nchini inaibuka sasa kuwa biashara zinazotegemea maeneo ya burudani kupata wateja zinazidi kuumia kutokana na kufungwa kwa maeneo mengi ya burudani. Katika kaunti ya Machakos, wafanyabiashara wa mikahawa inayoshikana na vilabu na wahudumu wa kuosha magari wanazidi kurekodi hasara huku wakilazimika kupunguza idadi ya wafanyakazi kutokana na kupungua kwa wateja. Mwandishi wetu Nicholas Mbai anatupa taswira ya hali halisi kwa sasa.
Ndiyo taswira kamili inayotukaribisha mjini Machakos, mji mkuu wa kwanza wa Kenya enzi za ukoloni. Katikati ya mji wa Machakos nakutana na Allen Musembi, mfanya biashara wa vilabu na hoteli, na amejawa na wasiwasi biashara alizotegemea kwa miaka zinaendelea kudorora tangu kuanza kwa sheria mpya za kudhibiti vileo nchini.
Katika biashara zangu nina wafanyikazi 6 katika kila klabu, klabu ni 2, pamoja na nyumba nalipa kodi ya karibu shilingi 60,000. Kwa hivyo bajeti yangu yote ya wafanyikazi na biashara na nyumba za biashara nafanyia budget sio chini ya 160,000.
Licha ya kuwa na stakabadhi hitajika, wateja hawapo tena kutokana na wasiwasi wa kukamatwa na maafisa wa polisi, na sasa amesalia na mfanyakazi mmoja tu.
Nina wafanyikazi wawili ndio wamebaki, wanne wako kazini, na hao wawili pia jinsi kazi ilivyo naona pia kuna kusumbuana. Hesabu niko nayo ni ya kumsimamisha moja, nibaki na moja, na mimi pia nikuwe mfanyikazi kwa biashara yangu, kwa sababu ninachokipata hakiwezi kulipa watu wengi. Na nilikuwa kabisa nimefungua kazi inilishe, ilishe wengine, ifaidi wengi, lakini kwa sasa sioni nikiweza na sioni nikiweza kufaidi watu wengi kama vile nilikuwa nimefanya hesabu ya kufaidi Wakenya wengi.
Anastasia Mutheu ndiye mfanyakazi wa pekee aliyesalia na ana wasiwasi wa kufutwa kazi pia.
Tulikuwa tumeajiriwa wafanyikazi 6, sasa tumebaki wawili, na unakaa unapata kutoka saa ya kufungua saa 5 hakuna kazi, hakuna watu wanabai pombe, wenye wanabai ni wachache. Hata si wenyewe wenye tumebaki tuko kwa hali tata juu hata si tunaweza futwa kazi.
Upande wa pili ni hoteli iliyo mkabala na baa hili, na hapa tunakutana mpishi Wycliffe Mutuku anayehesabu hasara tupu kutokana na kupungua kwa wateja.
Biashara ilikuwa at least unafikisha hata huwezi kosa hata hiyo 20,000 ama 15,000 kwa mfuko, lakini wakati saizi hata kufikisha 5,000 ni shida. Kwa nafanya hadi late, ikiwa mwisho ilikuwa nikifunga sana ni saa 8, na hiyo wakati nilikuwa na make at least profit.
Karibia mita 500 kutoka hapa ni eneo maarufu la Splash mjini Machakos, lililosheheni lukuki ya wapiga sherehe hapo awali, lakini sasa taswira ni tofauti, mambo yamesalia kuwa mahame.
Sasa vile kulifungwa watu tulikuwa tuna tabu mingi sana. Kila asubuhi boss, boss, boss. Hakuna pale unaweza kupeleka, utawapeleka kwa nyumba yako. Kuna wale walikuwa wakifanya kazi ya kuja kuosha hizo vilabu. Au watu wamekuwa wana kazi. Kitu ilikuwa inaelekea kuconstitute tu, ilikuwa ilete wizi.
Kilomita 2 kutoka mjini Machakos, eneo la Kanana, kutana na mzee huyu anayetufahamisha ingelikuwa bora iwapo serikali ingeregesha pombe za kiasili sokoni badala ya pombe za kisasa za kemikali.
Pombe ya kienyeji, ile mila ya Wakamba, pombe ilikuwa inakunywa ya kienyeji, ilikuwa inakunywa na lika, si kama siku hizi mtoto wa miaka 12 anaingia na babu yake kwa klabu.
Ndivyo ilivyo katika maeneo mengi ya burudani nchini, ikiwa ni hali halisi wafanya biashara wa vyakula na vilevile kwenye vilabu wakiathirika pakubwa na sheria kali za kudhibiti vileo nchini. Nicholas Mbai nikiripotia runinga ya TV47 katika kaunti ya